Niliogopa kuwa nina kolabo na Maluma. Haya ni maneno ya msanii Rayvanny kutokea hapa Bongo. Msanii Rayvanny akiwa kwenye podcast ya huko nchini Uingereza kwenye Three Shot Killer amezungumza namna alivyofanikiwa kupata kolabo na msanii Maluma. Kama unavyojua ana kolabo na msanii Maluma ambaye ni remix ya wimbo wake wa Tetema ambayo original alifanya na msanii Diamond Platnumz, alikuwa ni bosi wake wa hapo zamani. Kwa mjibu wa Rayvanny anadai kwamba yeye hakuwa anaamini kama ni kweli anaweza kufanya kolabo na msanii mkubwa huyo kutokea bara nje ya Afrika. Hivyo aliogopa sana kuambiwa anataka kufanya kolabo na Maluma, lakini baadaye alifanikiwa kufanya kolabo hiyo na ikuja kupokelewa vizuri. Kwenye hiyo kolabo Rayvanny aliweza kufanya ni kama remix ya wimbo wa Tetema, ambapo mpaka sasa wimbo wa Tetema una kama remix zaidi ya 4 ambazo zimefanyika. Ile remix ambayo ilienda viral zaidi ni remix ya Mama Tetema ambayo alifanya na Maluma. Kwa upande wake Rayvanny anadai kwamba haikuwa rahisi kupata collab na msanii huyo kwa kuwa kwa kule kwao ni msanii ambaye ni mkubwa sana na anafahamika tofauti na hapa. Lakini kwa upande wake Maluma, yeye ndo tulianza kumfahamu kutokana na kufanya remix na Rayvanny, hivyo wengi tukaanza kumfuatilia kwamba kumbe kuna msanii anaitwa Maluma. Tofauti na hapo tulikuwa tumfahamu tofauti na nchi yake na mabara na bara ambalo anatokea. Hayo aliweza kuyazungumza Rayvanny wakati yupo kwenye hiyo podcast huko Uingereza, jinsi yani ambavyo alipata kiwewe kutokana na kuambiwa kwamba kuna kolabo na Maluma, ambapo mpaka sasa ngoma hiyo ndio ngoma ambayo imemweka Rayvanny kwenye ramani nzuri ya mziki nje ya Tanzania, kwa kuwa ndio wimbo ambao uliweza kuingia kwenye gram pekee kwa hapa Tanzania, huku producer S2kizzy akijivunia na Rayvanny akijivunia kutokana na kwamba ngoma hiyo ilitengenezwa na S2kizzy, lakini original yake pia ilitengenezwa na S2kizzy. Hayo ni maneno ambayo alizungumza Rayvanny.